Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, zebaki kusalia historia kwenye uchimbaji dhahabu. Kenya ni moja ya nchi wanufaika. Wakimbizi wanaovuka mpakani mwa DRC na Sudan Kusini waleta hofu ya Ebola. Na mashinani ni hali ya wakimbizi walioko nchini Tanzania. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Jambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Februari 18 mwaka 2019. Ungana nami katika habari zetu. Huko mjini London nchini Uingereza hii leo kumezinduliwa mradi wa thamani ya dola milioni 180 wenye lengo la kufanyia marekebisho sekta ya uchimbaji mdogo wa madini ya dhahabu ili kuepusha matumizi ya zebaki yanayohatarisha afya ya binadamu na mazingira. Arnold Kayanda na ripoti kamili.
Ukitekelezwa na fuko la uwezeshaji wa uhifadhi wa mazingira GEF kwa ushirikiano na shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP, mradi huo utawezesha wachimbaji wadogo na wakati wa dhahabu kupata mbinu za kisasa za kuchenjua dhahabu bila kutumia zebaki, ambapo pia GEF ikishirikiana na serikali kurasimisha sekta hiyo, kusongesha haki za wachimbaji wadogo na kuwawezesha kupata masoko. Nchi nufaika ni 8 na ambazo ni Burkina Faso, Colombia, Guyana, Indonesia, Kenya, Mongolia, Ufilipino na Peru. Akizungumza kwenye uzinduzi wa mradi huo wa miaka 5, mkurugenzi miradi wa GEF Gustavo Fonseca amesema kuwa watu wengi wanatumia dhahabu kuanzia kwenye simu za kisasa, vito vya thamani ikiwemo pete za ndoa, lakini gharama yake halisi kwa uhai wa binadamu imesalia kuwa jinamizi. Kwa mantiki hiyo, kuanzisha uchimbaji mdogo wa madini ya dhahabu usiotumia zebaki kutasaidia kuweka mpito salama wa ajira hiyo ili iwe na utu kwa mamilioni ya watu, huku tukitokomeza athari zake kwenye mazingira na kuwa na njia endelevu ya uzalishaji wa dhahabu, amesema Bwana Fonseca. Kila mwaka zaidi ya tani 2700 za dhahabu huchimbwa duniani kote, ambapo asilimia 20 hutokana na wachimbaji wadogo na wakati ambao hutekeleza shughuli hizo katika mazingira magumu na hatarishi, wakikosa vifaa vya kazi na ujira mdogo. Naye kaimu mkurugenzi mtendaji wa UNEP Joyce Msuya amesema uchafuzi utokanao na zebaki huathiri afya na bioanuwai na hatimaye huingia kwenye chakula, maji na hewa. Hili ni tatizo la muda mrefu ambalo tunapaswa kulishughulikia sasa. Mpango huu unaonyesha kuwa pindi tunapoungana na kuchukua hatua za kulinda mazingira, tunaweza kulinda afya ya jamii, kuwezesha watu kupata kipato na kulinda sayari yetu, amesema Bi Msuya.
Safari za mpakani zinazofanywa na jamii za wakimbizi wa ndani kutoka jimbo la Yei nchini Sudan Kusini zimeanza kuzusha hofu ya uwezekano wa mlipuko wa Ebola kuingizwa ndani ya nchi hiyo kutokea nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. John Kibego na ripoti kamili.
Mpakani mwa Sudani Kusini na DRC, askari wa mpango wa Umoja wa Mataifa wa Sudani Kusini UNMISS wakijipanga kwenda kushika doria kwenye mji wa Lasu jimboni Yei, ambako wahudumu wa misaada wa mashirika ya Umoja wa Mataifa pia wako kusaidia maelfu ya wakimbizi wa ndani. Hata hivyo, UNMISS inasema wakimbizi kutoka Sudani Kusini ambao hivi sasa wanaishi kwenye kambi ya ndani DRC, baadhi yao mara nyingi huvuka mpaka na kurudi nyumbani kusaka chakula kwenye nyumba zao walizokimbia jimboni Yei kutokana na machafuko, hali ambayo inazusha hofu ya kuingiza Ebola ikizingatiwa kwamba DRC bado inakabiliana na ugonjwa huo. Licha ya ulinzi kuimarishwa, bado hatari ipo. Luteni Kanali Mustafa Mwarambao Mralonya kutoka mkakati wa ufuatiliaji wa masuala ya ulinzi na usitishaji mapigano Sudani Kusini anafafanua kwa nini wanafanya hivyo.
They only come to this side.
Wanakuja upande huu kukusanya chakula tu kwenye mashamba yao ambayo yako upande huu wa Sudan Kusini, kwa sababu wakiwa huko nje hawapatiwi msaada wowote kama wakimbizi, hivyo ni lazima waje hapa wapate chakula na kisha kurejea. Lakini hawakai hapa kwa sababu hali si nzuri hapa.
Things are not right around here.
Mmoja wa wakimbizi hao Jacob Karani akiwa kwenye bodaboda yake anathibitisha hilo.
Bada 2016 guatan tamam.
Tangu tulipoondoka mwaka wa 2016 tulikuwa tunaishi vizuri kambini na tulikuwa tunapokea mgao wa chakula, lakini kuanzia mwanzoni mwa mwaka huu hatujapokea mgao wowote. Ndio maana tunakuja hapa Sudani Kusini kupata chakula.
Fi South Sudan gija silu akil asan na baakul.
Mbali ya chakula, pia wanafuata mahitaji mengine kama anavyosema mama huyu mkimbizi.
Nina mtoto mmoja. Tulikimbia kutoka hapa nikiwa mjamzito. Tulipita msituni na sasa tunaishi kwenye kambi ya wakimbizi DRC. Japo tunasikia kwamba hali imetengemaa vijijini kwetu, bado hatujarejea. Kila wakati tunakuja hapa kukusanya nyasi kwa ajili ya kujengea nyumba zetu na kuuza baadhi ili kununua sabuni za kufulia.
Na kwa upande wa DRC, askari wa serikali walioko mpakani wanajitahidi kuwasaidia wakimbizi hawa ambao wanasema
Baba batu bakakuwa tu bako nakimbia kwa kusikia milipuko yenye ilikuwa napita kungambo, na bakaogopa sana, na njo balikuwa napita mingi kabisa, na mpaka leo mubangali kule kukambi yao.
hivi sasa UNMISS ikishirikiana na serikali ya Sudani Kusini na wadau wengine wa afya wanachukua kila tahadhari kuhakikisha wanazuia mlipuko wa Ebola kuingia nchini humo.
Na punde tutasikia kutoka kwa wakimbizi walioko kambi ya Nyarugusu nchini Tanzania. Usibanduke.
And influence your work as before.
Kumbuka hizi ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Grace Kaneiya, tusonge mbele na taarifa zetu. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema mkataba wa amani uliotiwa saini kati ya serikali na pande kinzani nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR unaleta matumaini kwa mamilioni ya watoto kwenye taifa hilo lililokuwa limegubikwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore kupitia taarifa iliyotolewa leo mjini New York, Marekani na Bangui CAR amesema utiaji saini huo ni hatua ya mbele kuelekea amani ya kudumu na matumaini ya mustakabali bora kwa watoto. Tunakaribisha hasa hasa ahadi za kulinda haki za watoto na kumaliza ukiukwaji wa kutisha wa haki za watoto, lakini ahadi hizo pekee hazitoshi. Sasa ni wakati wa kuchukua hatua, amesema Bi Fore. Ameongeza kuwa kwa muda mrefu ghasia, ukosefu wa utulivu na kudumaa kwa shughuli za maendeleo kumesambaratisha maisha ya watoto nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Amefafanua kuwa theluthi mbili ya watoto nchini humo wanahitaji msaada wa kibinadamu na mtoto mmoja kati ya wanne amefurushwa makwao au ni mkimbizi. Mamilioni hawako shuleni, wanautapia mlo, huku magonjwa yakiwanyemelea, bila kusahau manyanyaso na ukatili. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF ametaja hatua madhubuti ambazo zinaweza kusaidia kutafsiri mkataba huo kutoka kwenye maneno kuwa vitendo, ambapo hatua ya kwanza ni pande zote kuchukua hatua za kuachilia huru watoto wote wanaohusishwa na vikundi vilivyojihami. Pili, mfumo wa mahakama uhakikishe kwamba watoto waliokamatwa au kushikiliwa kwa kuhusishwa na vikundi vilivyojihami wanatendewa haki kwanza kama watoto na haki zao zilindwe. Hatua ya tatu ni serikali ya CAR ichagize mchakato wa kupitisha kanuni za ulinzi wa mtoto sambamba na mfumo wa mahakama ya watoto unaoendana na viwango vya kimataifa. Amesema UNICEF kwa upande wake iko tayari kusaidia watoto walioathiriwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo.
Na sasa umewadia wakati wa mashinani ambapo leo tunawasikia wakimbizi walioko kambini nchini Tanzania. Tuungane na Flora Nducha.
Na hii ni kambi ya wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vilevile kutoka Burundi. Wakimbizi wanawake wanakabiliwa na changamoto chungu mzima, na hususan kupata nishati ya kupikia na hivyo kulazimika kwenda mwendo mrefu kusaka kuni. Lakini sasa serikali inawaasa waache ukataji miti, kwani inasema una hasara nyingi kuliko faida. Recho Nyamuhoza ni mkimbizi kutoka Burundi na ni miongoni mwa wanawake wanaoenda kusaka kuni.
Kukata kuni ni vibaya, wanatukataza kwa sababu hiyo kuni inasaidia kama kuna jua unakaa humo.
Shukran sana Flora Nducha, na hivyo ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya na kuaga kwa heri kutoka New York.